Kwa sababu nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu, subiri.
No, lakini Hussein nisikilize.
Umeona hiyo lafudhi unaongea wewe, hiyo akiarusha arusha, yupo akiarusha arusha, mwingine anaongea yuko Klaus, mwingine yuko Wasafi. Yaani nyinyi hapo nyinyi mnatengenezaka umoja kenu ka kaskazini ka watangazaji. Sasa kama mngekuwa mko kwenye media moja, mimi ningesema sawa, lakini huyu yuko huku, huyu yuko kule, yaani kutakuwa kuna unafiki, unaendelea unafiki kiasi kwamba hakuna mambo yanakaa sawa yananyoka. Sijui umenielewa?
Oh yeah, oh yeah. Nimekusoma, nimependa umekuja hapo. So let's go kwenye historia yako Hussein. Hussein, mimi nishawahi kukutana na, tutazungumza pia hiyo kuhusiana na hiyo uarusha na unini hiyo cycle. Lakini wewe ni mmoja wa wasanii ambao ulitoka kipindi ambacho ilikuwa ni wazi Radio Free walikuwa wanakupendelea. Walikuwa wanakupa, wanakulinganisha na Matonya kipindi ambacho ulikuwa na nyimbo chache kuliko Matonya. Walikuwa kuna nafasi ulikuwa unapewa pale Radio Free ambayo ilikuwa ni wazi kwamba wewe na kina Sajina na wote ambao mlikuwa mpo chini ya Tetemesha mlikuwa mnapata hiyo favor. Kwa nini unaichukia favor ikifanyika kwa wasanii wengine?
Ehe, sasa pale pale mpe favor mtu ambaye anastahili favor.
Unajuaje?
Namaanisha sasa si mtu unamuona kwa mfano, kwani nani huyu dada huyu mpya wa kwa Harmonize anaitwa Angela, anaweza kufananishwa na Zuchu? Ana hiyo level?
Lakini walichokuwa wanafanya hawana.
Atulia baba, nakuuliza swali. Hawana.
Hawana.
Kwa nini wanampambanisha? Kwa nini wanampambanisha?
Okay.
Wakati Nandy anaanza kutoka anatoa ngoma yake moja, alikuwa na uwezo wa kupambanishwa na Ruby?
Yeah.
Hakuna. Yaani unaona kabisa usawa ulikuwa hakuna, lakini anaweza akapambana naye kwa kile ambacho alichonacho. Alikuwa anastahili kupambanishwa kwa sababu yuko nacho.
Okay.
Huwezi ukampambanisha mtu unahisi kabisa huyu hapa huyu hana kabisa uwezo, hamna kabisa, huyu ni hamna, alafu unampambanisha na Machozi.
Nani sasa anasema? Nani anasema? Kwa sababu watu waliokuwa wanaangalia kipindi kile Tetemesha walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanafanya exactly WCB wanachokifanya sasa hivi, kuwa na wasanii wao na media pembeni. Nani ambaye alikuwa anaweza kusema kwamba Hussein anaweza akapambanishwa na Matonya lakini hawezi kusema Zuchu atapambanishwa na Angela? Unaona ni mwisho wa siku ni utashi binafsi.
No, yani nimekupa huo mfano wa Zuchu na Angela kwa sababu iko hivi. Angela ni mwanamuziki mchanga, tulia.
Lakini utashi binafsi.
Angela ni mwanamuziki mchanga, lakini ana kipaji, ana uwezo wa kupambana na Zuchu hapo.
Nani kasema?
Yani mimi ndo naona, alafu mimi naujua muziki.
Huo ni utashi binafsi?
Mimi ni mtu ambaye nimekaa kwenye muziki ndani ya miaka 16.
Okay.
Yaani wewe umeanza kutangaza, umenikuta kwenye industry, mimi nina kitu kama miaka kadhaa huko. Yaani nilikuwa nakuja kufanya interview na wewe kukubusti, kama unakumbuka.
Yes.
Kukubusti, mwanangu njoo unibusti, nakuja na kubusti, uongo.
Okay. Issue sio kubusti, issue sio kubusti. Issue ni napenda kwa sababu nahisi una vitu ambavyo unavyo unahisi havikwenda sawa kwenye game na sasa hivi nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba haya mambo yanatokea tangu nyuma. Sikatai chochote unachokisema, lakini nasema kwamba game iko hivyo. Ukienda kwenye tasnia ya sehemu nyingine kama hata ma CIA wana masnichi kule, tunasikia kila siku everywhere hivi vitu vipo, lakini najaribu kuonyesha kwamba kwa nini unahisi ili game liko rotten kiasi hicho kwamba haliwezi kubadilishwa.
Aliwezi kubadilisha kwa sababu kuna risk, yani watu wanapata pesa. Yaani kwenye sehemu ambayo inatengenezwa pesa hakuwezi kutokea mapinduzi makubwa. Umenielewa? Kwa sababu kila mtu ana sehemu yake, ana tawi lake lina tunda zake, lina matunda yake. Kwa hivyo kuna kitu kikitokea kikakata lile tawi, ina maana yeye matunda yake yamekauka na ule mti hawezi tena kupata ule mfereji wa matunda yake. Kwa maana cha kufanya ni kuendelea kuprotect ule mti ili uendelee kuzaa matunda yapite na kwenye tawi lake.
Nilimuuliza Roma hili swali.
Ushanielewa?
Mziki unaonekana kama ukikaa kwa wadau kuna tatizo, ukikaa kwa watangazaji ndo hata Solo, wewe sio wa kwanza kusema kuhusiana na watangazaji. Solo alisema watangazaji sasa ndo mameneja, na ukikaa kwa wasanii pia mnalalamika. Unahisi wewe kama Hussein, mziki ukae kwa nani? Lazima ushikwe na mtu.
Muziki lazima ushikwe, lakini sasa wanaoshika si ndio vilaza? Sasa unakuta mtu anashika mziki basi yani hataki kabisa, aweki gap kwa wenzie. Yani haweki gap kwamba kuna watu wanahitaji risk kupitia huu muziki. Kuna watu wanafanya muziki ndo kama kazi. Yeye anachofanya tu kwamba ana mwanamuziki wake, basi watu wengine wasipite. Kwani Kidi alikuwa apigi ngoma za watu wengine? Mimi shahidi, alikuwa anapiga za watu wengine tena kinoma, yani hatari.
Yaani ukitaka kujua ingia kwenye vipindi vya East Africa alivyokuwa Kidi anatangaza kipindi vile, viko vitafuta unapata na utasikiliza. Kama unabisha mtazamaji anasema mimi naweza kusema uongo hapa, akaingia atafute vipindi vya Radio Free, kipindi ambacho yuko Kidi Showtime, atavipata, atasikiliza na atajua nini inamaanisha. Kidi alikuwa anapiga ngoma za watu wote na alikuwa anapiga na ya kwangu, lakini kwa sababu nilikuwa na kitu, lazima nipate kitu kwa sababu ninastahili.
Vizuri. Sio kwa sababu ulikuwa na kitu, kwa sababu ulikuwa chini ya kwake.
No, hata ningekuwa sipo, kwa sababu kuna watu walikuwa wanapokea wanazipata ngoma zangu, akisikiliza tu siku ya kwanza anakubali na kukubali.
Wewe na
Sio watangazaji ama sio watangazaji ama maraia tu huko nje. Mpaka wanamuziki walikuwa wakija studio, haambiwi huyu ndio Hussein Machozi, Kidi anapiga tu ngoma. Mtu anachanganyikiwa anasema da, hii ngoma ya nani, yuko wapi? Nakumbuka Malo alifanya hivyo. Alipigiwa Kafia Ghetto.
Ya Hussein
Akashtuka akasema, sasa nguto kama mtu ngoma kama Kafia Ghetto, wewe unakataa vipi? Unachomoa vipi? Wewe kama wewe yani mwenye lafudhi ya Kiarusha Arusha.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.